Unanyima familia yako, unapelekea hawala ambaye hawezi kukufulia hata nguo.
Ulishawahi kujuta kuolewa?
Sana tu.
Si wanaume, si wanawake.
Hata kama akidanga anakuletea unakula.
Mke wako alikuwa anamleta mtu ana mandevu kabisa, gari ilikuwa inapaki hapo nje.
Mtazamaji wa Site TV, leo tumetembelea katika soko la kwa Kababae almaarufu kama soko la samaki lililopo katika kata ya Kazima wilayani Mpanda mkoani Katavi. Na lengo kubwa ni kuzungumza na wananchi kuhusiana na mada ambayo tunayo kwa siku ya leo, na mada yenyewe inasema kati ya baba na mama ni nani ambaye ni sababu ya migogoro kwenye familia. Na hapa tayari niko na baadhi ya wakina mama lakini baadhi ya wakina baba ambao tutapiga nao stori mbili tatu na wao watueleze kindakindaki unadhani ni nani sababu ya migogoro kwenye familia. Naitwa Ramadhan Hamis Kisumbule, niko na Elias Mlugala kama kameramani wangu. Mama, habari za mchana.
Salama baba.
Unadhani kwenye familia nani sababu ya migogoro? Lakini kwanza utuambie unaitwa nani na ni mfanyabiashara katika soko gani?
Naitwa Makrina Paskali, nafanya biashara ya samaki hapa.
Unadhani nani ni sababu ya migogoro kwenye familia?
Kina baba.
Kwa nini wakina baba?
Wakina baba kwa kweli wamekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa changamoto kwa kina mama. Unakuta mama anahangaika, baba anatoka anamwachia familia mama, mama anahangaika na watoto, mama akimuuliza baba sana ni makofi, anapigwa, chakula hakuna, nguo hakuna. Kwa hiyo inakuta ni changamoto. Mama huwezi ukaongea neno lolote lile kwa baba. Ukiongea we mshenzi, utanifanya nini, we sio mwanamke, we sio nini. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kwa kweli, wakina mama wanapitia shida mbalimbali.
Unadhani ni nini sababu ya wakina baba wengi sasa hivi kuwa ni changamoto kwenye familia zao?
Kwa kweli siwezi nikajua kwamba sababu ni nini. Lakini tunakuwa tunayaona hivyo kwenye manyumba, hata mimi mwenyewe ishanitokea hayo. Yaani inakuwa ni shida tu, akija ni ugomvi, anakuja amelewa, chakula hakuhemelei, kukupa chochote kile hakuna. Ukimwambia mwenzangu vipi sana ni ugomvi, mateke, ngumi, matusi, mwanamke gani, kudhalilishwa. Sana ndio unaona tunayaona ni hayo.
Kuna baadhi ya watu wanasema wanawake wengi wamekuwa viburi na wamekuwa wakijifanya wao ni wanamume ndani ya nyumba. Hili wewe unalizungumziaje?
Hamna, sio kweli. Mwanamke anaweza akawa kiburi kutokana na mwanaume mwenyewe. Hasa wewe mwanaume, mimi nakwambia yuko hivi na hivi na hivi, hutaki kunisikiliza. Yuko hivi hutaki kunisikiliza. Ila wewe unataka nisikilize ya kwako yasiyokuwa na msingi. Mimi nakwambia bwana, familia imelala na njaa. Wewe unasema mwanamke gani, utajua mwenyewe na familia. Sasa mimi nafikiri siku nyingine wewe niwe nakusikilizaga tu ya kwako yasiyokuwa na msingi. Lazima siku mbili tatu na mimi niwe na kiburi.
Hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo yanapatikana kwenye familia nyingi hasa za Kitanzania. Tunaendelea kupiga story na baadhi ya wananchi na wanandoa, wanafamilia wanaopitia changamoto hizi. Unadhani ni kwa namna gani au ni kwa sababu gani ndoa nyingi zinaingia kwenye migogoro na sababu ni nani kati ya baba na mama? Karibu.
Sababu ni wote. Kwa jina naitwa Ibrahim Moshi, ninatokea maeneo ya Kazima. Changamoto ni kati ya baba na mama vile vile, mnapokuwa mnaishi ndani, panapokuwa upendo umepungua ndio yanapokuwa yanatokea hayo. Kinachotakiwa cha kujitahidi ni kushirikiana, kuhamasishana kwamba hapa hichi ni kibaya, hichi kibaya. Cha muhimu kabisa zaidi nitakiwa mwanamke awe chini ya mwanaume, lakini mwanamke akiwa chini ya zaidi ya juu ya mwanaume, hiyo haiwezi kawa ndoa. Changamoto ni hiyo. Kikubwa ni uelewano na upendo tu basi.
Pengine ushawahi kuingia kwenye changamoto au mgogoro wote kwenye familia?
Sijaingia, lakini ninayaona. Nayaona na mengine baadhi yanataka kunitokea kwangu kwa kulingana na Mwenyezi Mungu ananiepushia na hayo mambo yanakuwa yameisha. Lakini katika tathmini yangu hasa ni uaminifu tu na upendo ndio chanzo. Kwa sababu upendo ukiwepo hayo yote yaweza yakatokea.
Yaani swala la migogoro katika familia inategemeana. Kuna wakati mwingine anaweza akawa baba akasababisha, na kuna wakati mwingine anaweza akawa mama. Kwa hiyo hapo huwezi ukasema ni baba ndo anasababisha kama migogoro kwenye familia, aliyakuwa kumbe ndani ya familia kumbe mama ndo sababu. Na pia unaweza ukasema mama ndo sababu, kumbe ndani ya familia baba ndio sababu. Kwa hapo inategemeana na ndani ya nyumba kwamba nani mkorofi kati ya watu wawili.
Kwa mfano mama anashindwa kupika kwa wakati, anakwenda kupiga stori kwa mashoga zake kwa muda mrefu bila kujali time ya kurudi kulea familia. Hili likoje?
Kwa hilo kwa saizi sio kweli. Kwa sababu ukifuatilia sana, ukafanya tafiti kwa sasa hivi, wamama wengi sana tunashinda kwenye season.
Lakini sio kwamba mama ametoka ameenda kufanya kupiga story kwa rafiki zake, sidhani kama wanawake wapo. Zaidi ametoka labda ameenda kutafuta kama hivi kaka zake sokoni, sawa, kachelewa labda kurudi nyumbani. Lakini kwa upande wa wanawake sasa hivi kitu kwenda kupiga story kwa rafiki, kushindwa kupikia watoto wake, haipo.
Kuhusu swala la migogoro ndani ya familia, mi naona changamoto kubwa sana ipo kwa upande wa kina mama, kwa sababu wakina mama wengi sasa hivi wamekuwa sio waaminifu. Wanapokuwa ipo mitaani, hata ukimsemesha barabarani anakwambia mimi sijaolewa. Sasa hiyo inakuwa inaleta shida sana. Kwa sababu gani? Wakina baba wengi wanapokuwa wameenda kwenye kutafuta riziki, alafu baadaye anakuja kugundua mke wake sio mwaminifu, hiyo tayari inakuwa ni changamoto kubwa sana, inaanza kuleta migogoro kwenye familia. Kwa mawazo yangu mi naona kina mama ndio imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu hata ukimwachia pesa ya matumizi, kesho utakuta anafoji ile pesa, badala ya kuingia kwenye ratiba ambayo imepangwa, yeye anaingia kwa machinga, anakopa vitu, mara anaenda kwenye kikundi anasema yeye amejiunga na kikundi, mara ana mchezo anasema vikoba. Sasa hii inakuwa ni changamoto kubwa, anakuwa na vikundi vikoba, alafu hana biashara anayoifanya, anategemea ile pesa unayomwachia ya matumizi. Kwa hiyo mimi naona kina mama wamekuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana wanasababisha migogoro kwenye familia.
Unadhani migogoro ya familia kati ya baba na mama nani sababu?
Migogoro ya familia ipo pande zote mbili. Isipokuwa sana sana familia sasa hivi, migogoro sasa hivi inayotokea sana ni wakina baba kutokujitambua na kutambua majukumu yao katika familia. Asilimia kubwa sasa hizi wakina baba wamebaki kama vile vibenteni. Yaani wanategemea kwamba mwanamke akatafute aje alishe familia. Na asilimia kubwa ambayo ukiangalia sasa hizi sana wanaosumbua unakuta ni vijana ambao wanaoa wako katika umri mdogo, wanakuwa bado hawajatambua majukumu yao katika familia. Hivyo inapelekea kusababisha wanawake wengi kuzalishwa na kutelekezewa familia. Na mwisho wa siku wanawake wanabaki wanahangaika, wanabaki wanateseka na watoto. Kwa upande wa kina mama, wapo ambao unakuta kina mama hawajitambui. Kweli unakuta mwanamke anahudumiwa na mume wake vizuri, anapewa matumizi vizuri, lakini unakuta ni kule kutokujitambua kwa kina mama. Na changamoto ya kujitambua ambayo inasababisha migogoro katika familia tena kwa upande wa pili ni wakina mama kuzidi kuwa kwenye makundi sana. Yaani unakuta mama hajishughulishi, hana kazi yoyote ile, hajui kufanya biashara, yani yeye yuko ni mwenye makundi makundi tu. Hiyo inakuja kupelekea tena migogoro katika familia. Ila kwa asilimia kubwa ni kina baba kutokutambua majukumu yao katika nyumba zao.
Pengine labda wewe kwenye hili limeshawahi kukukuta au umeona tu kwa wenzio?
Yanatokea. Wengi tuko kwenye ndoa, lakini changamoto tunazozipata ni hizo, na ndio maana mnatuona kwamba tuko hapa sokoni saa hizi tunahangaika. Changamoto za umo ndani ni ngumu na ni nzito sana. Nzito sana na hatuna kwa kuzipeleka.
Ulishawahi kujuta kuolewa?
Sana tu.
Nini kikufanya ujute?
Changamoto tu za ndani. Kwa sababu matarajio ya mwanamke anapokwenda kuolewa anahitaji akapate amani. Ila saa hizi mtu ukiinuka unaenda kuolewa, umeenda kuolewa mwanzo kwa amani, ndani ya miezi mitatu kuendelea mbele yanayofuata ni mateso, na tayari ulishaolewa, ulishatoka nyumbani, ulishatolewa mahali. Na familia zingine umeolewa, umetolewa mahali, kurudi nyumbani ni marufuku. Inabidi mwanamke unaishi kwenye mji kwa mateso makali sana, ambayo anakufanya unakuwa unaishi siku zote za ndoa yako wewe unajuta.
Kwa mfano mzuri, mimi nilikuwa nikisafiri nakuja labda naambiwa na majirani, mke wako alikuwa anamleta mtu ana mandevu kabisa, gari ilikuwa inapaki hapo nje. Kwa hiyo najikuta ni mimi tayari pale nakuwa nawaza hivi, nimkimbie nimwache nikatafute maisha yangu, maana bado mimi nahitaji nitafute nifike mbali, sio hapa nilipo. Maana yaani naiwazia dakika moja ya maisha uzeeni naweza nikaijutia.
Saizi wanawake tunapambana, wakina baba mmetulia nyumbani, alafu baadaye nikikuvusha njaa, baadaye unakuja kuniona sifai, unaanza mwanamke gani? Kama ningekuwa mwanamke gani? Kwa nini nimekuvusha kwenye wakati mgumu? Kwa nini usisimame wewe kama mwanaume kwenye kipindi hiki cha debe 20,000? Ndio maana mnasababisha wakina mama wanadanga. Wakina mama wanadanga sio kwa kupenda, mnawasababisha nyinyi wakina baba.
Uchumi pia sasa hivi ni mgumu, ndipo wanapokosana ndani ya nyumba, sababu sasa hivi ni hali ngumu.
Sababu mwanaume anapotoka ndani ya nyumba kwenda kutafuta, anapokosa ndipo mgogoro unapotokea.
Hawa wanaohusika na masuala ya jamii, ustawi wa jamii, wanapopelekewa kesi kama hizi, cha kwanza wasikurupuke kutoa uamuzi. Wanachotaka kukifanya ni kufanya utafiti kwenye ile familia kwamba kwa nini inatokea hili swala. Anza mimi nikaenda pale nikasema mimi mume wangu anihudumii, kumbe ananihudumia. Sawa? Hapo hapo watakachokifanya, kwa sababu si wanawake siku hizi wanatelekezwa sana familia, watamchukulia tu nani? Mwanaume bila kufanya utafiti wowote.
Walalamikaji wengi wa kesi za migogoro ya ndoa na familia ni wanawake. Naweza nikasema kwa 90% ya kesi ambazo tunazipokea mara kwa mara kwenye dawati letu. Sasa tukija kusema kwamba chanzo cha migogoro hiyo ni nani, tunajua vikombe viwili vikikaa pamoja, hata zaidi ya kikombe kimoja vikikaa pamoja ni lazima vifanye nini? Vigongane. Kusema chanzo cha migogoro, anaweza kawa ni mama, anaweza kawa ni baba, anaweza kawa ni mtoto pia, au hata ndugu wengine, as long as wote wanaishi pamoja. Na siku zote tunasema chanzo cha migogoro au tabia ya mtu inatokana na mazingira ambayo anaishi. Kwa hiyo kama anaishi na mtoto, mtoto ana mahitaji yake. Kama anaishi na mume, mume ana mahitaji yake. Kama anaishi na baba, kama anaishi na mke au mama, mama au mke ana mahitaji yake ya msingi. Migogoro inaanzia wapi? Migogoro inaweza kusababishwa na mtu yeyote kati ya hawa watu wanaoishi pamoja. Kama dawati la ustawi wa jamii, ustawi wa jamii tunaangalia maelewano zaidi, reconciliation, Watu wakae wazungumze. Tunapenda watu wakae wafanye nini? Wazungumze, watazame changamoto katika familia zao. Na tunaposema changamoto zinaweza zikaa kwa baba, zikaa kwa mama, zikaa kwa mtoto. Kwa hiyo turudi pamoja, yani kukaa na kuzungumza iwe ndio kila kitu katika maisha yetu. Mwenzako akikukosea au kama kuna jambo ambalo unaona haliendi sawa, tafuta kuzungumza na mwenzako. Kama ni shida ni mtoto, tafuta kuzungumza na mtoto. Kama ni mama, tafuta kuongea na mama. Unajua mama tumeumbwa kuongea sana. Sisi lilifu yetu ni kuzungumza tulio wengi. Ili kuepuka migogoro ya familia na ndoa, mazungumzo ni ya muhimu. Na tukubali. Hatusemi kushindwa, lazima tukae kwenye mzani. Mzani siku zote haukai hivi. Unakaa unapanda na kushuka. Pengine ambapo unaona mwenzako amepanda, kwa maslahi yenu kama familia, kuepusha migogoro, shuka. Kwa hiyo watu katika familia tukae katika uwiano wa kupanda na kushuka ili kuweza kuleta amani katika familia, na mwisho wa siku watoto wakuwe mahali salama, lakini familia iwe na maelewano, izungumze pamoja, ifanye mambo yote kwa pamoja, iamue pamoja. Mwisho wa siku ustawi wa jamii tutauona.
Lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kuandika Site TV bila kuacha nafasi.